Namna kuweka mifuko kwa ajili ya kusaidia kwa matukio kama haya. Ukiwa kama msanii, kwako hilo lilipokeaje?
Jambo zuri, jambo zuri, ni kitu ambacho hata juzi tu tutoka kukizungumzia, ni jambo ambalo tumetoka kulililia sana, kwa sababu wasanii inapotokea wanaumwa inakuwa ni changamoto kwanza tena kukusanyana, kuchangiana na nini, na unakuta kitu labda kinakuwa cha kufanyiwa haraka. Kwa hiyo huu mfuko kiukweli unaenda kusaidia sana, na nimefurahi, ni jambo ambalo watu wote tulikuwa tunalililia.
Mwanzoni kabla ya kuja ili wazo, mlikuwa mnafanya namna gani ili iweze kuweza kusaidia kwenye matatizo kama haya?
Na ilikuwa ikitokea mtu akiumwa linaundwa grupu, watu wanachangishwa. Sasa ile inakuwa ni ngumu kama mtu anatakiwa kufanyiwa nani ya haraka, kama ni mtu anatakiwa operation au ugonjwa huko unatakiwa haraka sana, inakuwa shida kwa sababu maisha ni magumu. Unaweza ukaweka watu hawana uwezo wa kuchangia muda huo na mtu anatakiwa kufanyiwa haraka. Kwa hiyo huu mfuko unapokuwepo tunakuwa tunaweka zinakaa, kwa hiyo ikitokea tatizo inakuwa ni rahisi mtu kuhudumiwa kwa wakati. Yeah.
Linapokuja swala la misiba kama hivi inaongozana na nyinyi kama wasanii na watu wa tasnia vile vile, huwa mnapata muda kidogo wa kukumbushana kusema masuala ya Mwenyezi Mungu kwamba jamani tunakufa, jamani tumrudie Mwenyezi Mungu pia.
Hamna mtu ambaye hajui hilo. Na ikitokea misiba kama hivyo, watu wengi ndo wanakumbuka kwamba tunatakiwa tusali, tunakufa na nini na nini, lakini cha ajabu ni kwamba tukishatoka msibani watu wanasahau. Mungu akatuumba kusahau, watu wana tabia ya kusahau. Kwa hiyo maisha mengine yanaendelea na mtu anakuwa anasahau. Lakini kiukweli maisha ya kuishi hapa duniani kwanza ni upendo, lakini pia tunatakiwa tujitafakari sana, kwa sababu hii ni ibada tosha. Unatakiwa ujue kwamba hapa duniani tunapita.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanamkumbatia sana Mungu na unaonyesha kwa vitendo kabisa kwamba Mungu ni mtu wa kukumbatiwa muda wote. Labda neno lako ni lipi kutokana na hivi vifo vya mara kwa mara kwa watu ambao wanajisahau na vitu kama hivyo?
Nachoweza kusema ni kwamba siku zetu za kuishi duniani ni chache sana, na tunatakiwa tumpende Mungu zaidi, sio kupenda kwa maneno tu na kwa matendo, tufanye yale yanayompendeza Mungu, kwa sababu nilichokuja kujifunza ni kwamba tunaishi, lakini ukiondoka watu wanakukumbuka kwenye nini? Watu hawawezi kukukumbuka kwa sababu ulikuwa unaendesha magari mazuri au ulikuwa una nyumba nzuri. Watakukumbuka kwa kile ambacho umekiacha kwa watu. Kwa hiyo tujifunze kuweka kitu kwa watu, upendo, kuishi yale ambayo yanampendeza Mungu. Kwa hiyo kusaidiana kwenye mambo ya kijamii, lakini pia kumuomba Mungu na kuishi katika utakatifu, like kama sio maongezi tu, sio kwenda tu kanisani au msikitini, hapana, tuishi pia kwenye yale ambayo yanampendeza Mungu, ili safari yetu huko tunakwenda iweze kuwa nzuri, kwa sababu kama nilivyosema, maisha ya kuishi hapa duniani ni mafupi sana. Kwa hiyo safari yako ya mbele itakuwaje? Hapo utakufa, utaondoka, watu wataenda maisha mengine, wewe unaenda wapi? Kwa hiyo jamani, tujifunze sana kusoma neno la Mungu na kuishi kwenye yale ambayo Mungu anataka tuishi.
Siku hizi wasanii na watu wengi maarufu wamekuwa wakionyesha hadharani namna ambavyo hawazungumzi mabifu yao. Unahisi nini kiweze kusaidia matukio kama haya pia yanapotokea, kwa mfano kama hivi kwenye msiba nini, ili waweze waweke sawa? Kuna mwingine anaweza akawa haji kwenye msiba kwa kuhofia kwamba fulani yupo afu mimi nina bifu naye.
Hilo ni tatizo. Kama nilivyosema, haya maisha tunavyoishi duniani ni upendo. Kwa hiyo haina haja ya kumwekea mtu bifu, kwa sababu mwisho wa siku, mwisho wetu ndo hapo. Sasa unavyoweka bifu au unaweka kinyongo kwenye nafsi yako, haumkomoi mtu yoyote wala haumfurahishi mtu yoyote. Unajitafutia matatizo wewe mwenyewe, kwa sababu Mungu ameagiza tupendane, na ndo amri kuu ya kwanza, upendo. Kwa hiyo ni vyema kuweka mabifu pembeni, tukampendana na tukafuata yale ambayo yanampendeza Mungu. Na hivyo ninavyosema kwamba ukiwa karibu na Mungu huwezi kuweka bifu. Ukijua kumtumikia Mungu huwezi kuweka bifu.
Na tumeona kwenye msiba huu wa Grace Mapunda almaarufu kama Tesa, ESHA Buheti pamoja na Shilole walikuwa na beef kubwa sana, lakini baada ya kukutana wenyewe live wakashikana na kukumbatiana na inaonekana kabisa kwamba bifu lao limeisha. Labda una kipi cha kusema IRENE Uwoya? Kwa maana ya ni kweli kwa imani yao, kwa jinsi ambavyo tunaamini sisi kwamba limeisha au wamemalizana kwa usoni usoni tu?
Kiukweli sijafuatilia sana hilo swala la wao kuwa na bifu, na naliona tu juu kwa juu. Kwa hiyo sina uhakika kama kweli walikuwa na bifu au ilikuwa tu ni maana unajua sisi ni wasanii tuna mambo mengi. So lakini kama ilikuwa ni hivyo na wameongea wamepatana, ni jambo zuri sana. Watu wakipatana ni jambo zuri mno. Kwa hiyo nimefurahi na nimefurahi sana yani kuona hivyo na kusikia hivyo, japokuwa sikuwa najua sana kuhusu hiyo issue yao.
Neno lako la mwisho kuhusiana na msiba huu mzito ambao umegusa tasnia na jinsi ambavyo pengo lipo kwenye kiwanda cha filamu. Manake siku tatu mfululizo kiwanda kimesimama, kuna production hata moja ambayo inaendelea, kwa sababu wasanii wote wameungana kwa pamoja kwa ajili ya kuja kumstiri na kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele Grace Mapunda.
Nachoweza kusema kwamba mama yetu ametangulia, safari ni ya kwetu wote. Tujitahidi kuwa karibu sana na Mungu kwa sababu hatujui siku wala saa wala dakika. Kwa hiyo tujifunze kuwa karibu na Mungu na kuishi kwenye yale ambayo yanampendeza Mungu ili mwisho wetu uwe mzuri, na tujifunze kuweka alama kwa watu zile zenye kumbukumbu njema, sio mambo ambayo hayafai. Tuweke alama kwa watu, tuongeze upendo na tusali zaidi, kwa sababu hatujui, hata mama yetu hatukujua kama ataondoka hivi karibuni. So hivyo
Binafsi yangu nikupe hongera kwa sababu unashiriki kwenye shughuli mbalimbali kama hivi, unagusa kwa namna moja au nyingine kwenye matatizo ya watu, tunakuona, na kuna baadhi ya watu wanaweza wakapata taarifa na wakaona hawana muda, lakini tofauti na wewe jinsi ambavyo unajitoa kwa namna yake. Hongera sana.
nashukuru. Thank you.
Cha mwisho kabisa, ni kitu gani ambacho utakikumbuka kutoka kwa Tessa?
Kama nilivyosema mwanzo, ni mtu ambaye alikuwa anampenda Mungu, na kama unavyoona hapa watu wote wamekuja kwa ajili ya upendo aliokuwa nao kwa watu, kwamba unaona ni mtu ambaye alikuwa anaweka hiyo unayosema kwamba weka kitu kwa mtu, kwa sababu watu kuwepo hapa ni upendo na si vinginevyo, kwamba aliweka alama kwa watu, ndio maana wako hapa. Kwa hiyo tuishi kwa ajili ya upendo na kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Anasema tuishi kwa
Nini swala la mwisho, kwenye wiki kadhaa zilizopita kulikuwa na fika faraja ya tasnia. Unadhani ili nini kiongezeke angalau kuweza kuwaenzi hao ambao wametangulia mbele za haki na wameshafanya makubwa sana kwenye tasnia hii,
Mi nadhani cha kuongezeka ni sisi kujitahidi kuwa karibu na Mungu. Basi hamna kingine, kwa sababu hata tufanye matamasha mangapi, hata tuhudhurie nini, lakini kitu kitakachobadilisha sisi kuwa watu tofauti ni kuwa karibu na Mungu na kufanya yale yanayompendeza Mungu. Ndio kitu pekee yake Mungu ambacho anataka sisi tukifanye. Kwa hiyo tujitahidi na tuongeze upendo. Nadhani hivyo ndio vitu vya kuzingatia.
namna kuweka mifuko kwa ajili ya kusaidia kwa matukio kama haya? Ukiwa kama msanii, kwako hilo ulipokeaje?
Jambo zuri, ni kitu ambacho hata juzi tu tutoka kukizungumzia. Ni jambo ambalo tumetoka kulililia sana, kwa sababu wasanii inapotokea wanaumwa inakuwa ni changamoto kwanza tena kukusanyana, kuchangiana na nini, na unakuta kitu labda kinakuwa cha kufanyiwa haraka. Kwa hiyo huu mfuko kiukweli unaenda kusaidia sana, na nimefurahi, ni jambo ambalo watu wote tulikuwa tunalililia.
Mwanzoni kabla ya kuja ili wazo, mlikuwa mnafanya namna gani ili iweze kuweza kusaidia kwenye matatizo kama haya?
Na ilikuwa ikitokea mtu akiumwa linaundwa grupu, watu wanachangishwa. Sasa ile inakuwa ni ngumu kama mtu anatakiwa kufanyiwa nani ya haraka, kama ni mtu anatakiwa operation au ugonjwa huko unatakiwa haraka sana, inakuwa shida kwa sababu maisha ni magumu. Unaweza ukaweka watu hawana uwezo wa kuchangia muda huo na mtu anatakiwa kufanyiwa haraka. Kwa hiyo huu mfuko unapokuwepo tunakuwa tunaweka zinakaa, kwa hiyo ikitokea tatizo inakuwa ni rahisi mtu kuhudumiwa kwa wakati. Yeah.
Linapokuja swala la misiba kama hivi inaongozana na nyinyi kama wasanii na watu wa tasnia vile vile, huwa mnapata muda kidogo kukumbushana kusema masuala ya Mwenyezi Mungu kwamba jamani tunakufa, jamani tumrudie Mwenyezi Mungu pia.
Hamna mtu ambaye hajui hilo. Na ikitokea misiba kama hivyo watu wengi ndio wanakumbuka kwamba tunatakiwa tusali, tunakufa na nini na nini, lakini cha ajabu ni kwamba tukishatoka msibani watu wanasahau. Mungu akatuumba kusahau, watu wana tabia ya kusahau. Kwa hiyo maisha mengine yanaendelea na mtu anakuwa anasahau. Lakini kiukweli maisha ya kuishi hapa duniani kwanza ni upendo, lakini pia tunatakiwa tujitafakari sana, kwa sababu hii ni ibada tosha. Unatakiwa ujue kwamba hapa duniani tunapita.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanamkumbatia sana Mungu na unaonyesha kwa vitendo kabisa kwamba Mungu ni mtu wa kukumbatiwa muda wote. Labda neno lako ni lipi kutokana na hivi vifo vya mara kwa mara kwa watu ambao wanajisahau na vitu kama hivyo?